Naam, tukiachana na swala zima la Young Africans kuweza kushinda jana ushindi mnono wa bao 4-0 wakiwa ugenini, japo ilichezwa game Azam Complex. Lakini pia tukiachana na swala zima la Wagosi wa Kaya ugenini kufa goli 3-0, ambacho wanachotakiwa wakirudi washinde goli 4 na kuendelea. Lakini pia leo tukiachana na maswala mazima ya Simba Sports Club kwenda kufungua ligi rasmi dhidi ya Tabora United. Lakini pia tukiachana na swala zima la Azam kwenda kukiwasha leo pale Azam Complex saa 12 katika game ya kimataifa hatua za awali. Kuna swala pia hili jengine tukiachana na hayo yote la Ramadhan Singano Messi. Unajua kwamba hakupewa jina la Messi alimradi tu kwamba ni mchezaji hivi kagewa tu kama nickname. Hapana, jina la Messi aligeiwa kutokana na left footer yake kuitumia vizuri zaidi. Sasa Ramadhan Singano Messi alipwa bilioni 1.5 na TP Mazembe. Ramadhan Singano Messi ameshinda kesi yake dhidi ya TP Mazembe ambayo alikuwa kwenye korido za FIFA, ambapo nyota huyo aliyesajiliwa Lubumbashi mwaka 2019 alipeleka kesi FIFA baada ya mkataba wake kuvunjwa kinyume na utaratibu, huku akidai mishahara yake, malimbikizi na gharama za ziada, ambapo Mazembe walipaswa kumlipa dola 585,000 za Kimarekani sawa na bilioni 1.57, yani pointi tano saba za kibongo. Tarehe ya malipo ilikuwa ni Agosti 15, 2024, ambapo taarifa ni kuwa Mazembe ni kweli walilipa mzigo huo kwenye akaunti ya Ramadhani Yahaya Singano ya benki ya NMB kiasi cha bilioni 1.5 kupitia tawi la Bank House jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya malipo hayo wakafungua shauri Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam wakitaka akaunti ya Singano ifungiwe ili asiweze kutoa fedha hizo. Sababu kubwa ya Mazembe kuomba mahakama ya Tanzania ifungie akaunti ya Singano asitoe mzigo ni kuwa wanadai Singano alikuwa na kesi huko Katanga, Kongo, ambapo Mazembe walifungua wakidai nyota huyo alifanya udanganyifu na Mazembe walishinda, huku mchezaji akipaswa kuwalipa kiasi cha dola 685,000 za Kimarekani. Sasa bwana, kesi imezidi kuwa juu ya kesi. Ramadhan Singano Messi aliwadai TP Mazembe dola 585,000, lakini badala yake imemgeukia kibao dola 685,000. Mchuano ni mkali sana kati ya Singano na TP Mazembe, ila mpaka hapa naona Katumbi kuna mchezo anaucheza, yani amemlipa mchezaji kama FIFA walivyoagiza, halafu anazitaka fedha zake kwa staili hiyo, ila Mahakama Kuu ya Tanzania imetupilia mbali ombi hilo la Mazembe. Ulikuwa nami bin_Yusuf, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya 23 Sports kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo. See you until the next time.